Nyarugusu, ambapo baada ya kuwa watu watatu wameuawa, bunduki hiyo ilikutwa kwenye tukio. Ukiangalia ni silaha ya kivita ambayo imekatwa kitako na ni bunduki ambayo imekutwa na risasi 45 na magazini yake hiyo hapo. Ndugu wanahabari, katika juhudi za kupambana na uhalifu mkoa wa Kigoma, mapema tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 5 usiku huko katika kijiji cha Nyarugusu ambako ndo kuna kambi ya wakimbizi kutoka nchi ya Burundi na Congo DRC wilayani Kasulu mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa doria waliweza kupata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba majambazi wapatao sita ambao wana silaha za moto wamevamia sokoni na kupora. Kwa sababu eneo lile tunalifahamu kwamba ni tete, askari wetu walikuwa doria maeneo yale na waliweza kufuatilia kwa haraka na kuweza kudhibiti hali. Askari wetu wakati wanafika eneo lile tayari wale majambazi walishaanza kurusha risasi ovyo kwa kujihami ili waweze kutoroka, lakini kwa umahiri mkubwa wa askari wetu waliweza kukabiliana nao, ambapo majambazi watatu waliweza kupigwa risasi na walifariki baadaye wakiwa wanapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Baada ya kuwa majambazi hao wameuawa, askari wetu waliweza kukagua eneo la tukio na kufanikiwa kukamata au kukuta kwenye eneo la tukio bunduki ya kivita aina ya AK47 ambayo ina namba TX 87 10 19 96 ambayo ilikuwa na magazini mbili ambazo zina risasi 47, na pia kwenye eneo la tukio kukutwa maganda mawili ya risasi, toi moja linalofanana na bunduki, lakini mapanga mawili, kisu kimoja na rungu moja. Aidha, kwa bahati mbaya sana katika tukio hili askari wetu ambaye alikuwa kwenye kazi hiyo maalum mwenye namba G6356 Detective Koplo Isa aliweza kujeruhiwa kwa risasi sehemu ya bega. Hali ya askari wetu inaendelea vizuri na wakati wowote anaweza kutoka hospitali. Miili ya majambazi hawa iko kwenye hospitali ya wilaya ya Kasulu, na nitoe wito tu kwa wananchi kwenda kutambua miili hiyo ili tuweze kubaini ubini wao na walikotokea. Ndugu wanahabari, misako kwenye wilaya hizi za Kasulu na Kibondo zinaendelea kuwatafuta hawa majambazi watatu ambao waliweza kutoroka siku ya tukio. Ndugu wanahabari, kulingana na majukumu yetu ya polisi, pia tuna taarifa ya mafanikio ambayo tumefanya au tumeweza kufanikiwa kwa kipindi cha Januari, kwa maana ya kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 siku ya jana. Kwa wilaya ya Kasulu tumeweza kukamata magobole matatu ambayo tutaonyesha baadaye, ambapo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 10:35 huko maeneo ya kijiji cha Kabulanzwili kata ya Kurugongo wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, askari polisi wetu wakiwa kwenye kazi za doria waliweza kubaini au kupokea taarifa kwamba kulikuwa na silaha aina ya gobole ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye kijiji cha Kabulanzwili. Baada ya kupata taarifa hizo, askari wetu walifuatilia na kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao ni Joseph Bwebwe miaka 53, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Kabulanzwili. Alafu mwingine ni Daniel Rafael miaka 26, mkulima na mkazi wa Kabulanzwili. Wilson Omisigaro miaka 27, mkulima mkazi wa Kabulanzwili. Paulo Pori miaka 43, mkulima mkazi wa Kabulanzwili. Musa Hamisi miaka 40, mkulima mkazi wa Kabulanzwili, na Bukurujoro Michael miaka 40, mfanya biashara wa Kabulanzwili, ikiwemo kuvamia watu lakini pia kwa uwindaji haramu wa wanyamapori. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma bado tumeendelea kufanya misako mbalimbali yenye mafanikio kwa kipindi cha mwezi Januari, ambapo tumekuwa na mafanikio kama ifuatavyo. Katika misako na operation mbalimbali tulizofanya mkoa wa Kigoma tumeweza kukamata pombe haramu ya gongo kiasi cha lita 183. Pia tumefanikiwa kukamata pikipiki nne ikiwemo pikipiki ya serikali yenye namba za usajili STK 6716 mali ya mahakama ya wilaya ya Kibondo, ambayo pikipiki hii tumeikamata nchini Burundi ambako iliporwa, iliibiwa mahakamani, lakini tumeweza kuipata ikiwa nchini Burundi na kwa bahati nzuri tumeirudisha. Lakini operesheni yetu pia iliweza kukamata vipodozi vyenye viambata vya sumu, maboksi ya Sovana yapatao 38. Pia tulikamata wahamiaji haramu 9, tumekamata kete za bangi 930, tumekamata laptop 3, tumekamata simu 4. Kwa hiyo operesheni yetu na pamoja na solar power na vyombo ya muziki. Kwa hiyo operesheni yetu kiujumla tumekuwa na mafanikio makubwa, na mafanikio haya tumeyapata kutokana na wananchi kulipa ushirikiano jeshi la polisi. Taarifa yangu ya mwisho wanahabari ni taarifa inayohusu makosa ya usalama barabarani kwa kipindi cha Januari 2022. Taarifa hii ni kwamba ajali za barabarani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza zimetokea ajali 8, ambapo kati ya ajali hizo ajali 3 zimeweza kusababisha vifo na ajali 5 zimeweza kusababisha majeruhi. Ndugu wanahabari, watu waliofariki katika ajali hizo za barabarani ni pamoja na abiria, wapanda baisikeli na watembea kwa miguu. Aidha, watu 7 ambao ni majeruhi umetokana kutokana na ajali hizo na za barabarani, ikiwemo ni madereva, abiria na wapanda pikipiki. Katika kudhibiti ajali za barabarani, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma tumeendelea kutoa elimu kwa madereva na watumiaji wa barabara kupitia programu ya ushirikishaji wa jamii. Sambamba na hilo pia tumeweza kuchukua hatua za kisheria kwa madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Ndugu wanahabari, kwa kipindi cha kuanzia Januari 1 hadi 31 mwezi Januari 2022, jumla ya makosa 3883 yameweza kukamatwa na kulipiwa fine kwa njia ya posi, ambapo kiasi cha shilingi milioni 97,632,500 zimeweza kulipwa kwa makosa ya usalama barabarani. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kuwasihi madereva wa vyombo vya moto mkoani Kigoma kuendelea kufuata na kutii sheria za usalama barabarani ili kuepusha vifo visivyo na sababu na majeruhi kwa wananchi wetu kwa kutokana na kukiukwa kwa sheria za usalama barabarani. Lakini pia wito kwa wana Kigoma kwa ujumla kwamba watu wote waache kujihusisha na vitendo vya kihalifu na kuacha mara moja, kwani uhalifu haulipi. Kwa hiyo ukifanya uhalifu ujue kwamba hautachukua hata siku mbili, utakumbana na mkono wa dola. Kwa hiyo ni watake tu kwamba watu wafanye shughuli halali. Baada ya kusema hayo, basi naomba niishie hapo.
Kwanza faraja kubwa sana kwa sababu askari wetu tupo bega kwa bega. Tukio lote likitokea huwa tunashirikiana nao vizuri tu.
Wakafanikiwa kuwaua majambazi watatu. Kusema kuna wengine waliokimbia, lakini askari mmoja akawa amejeruhiwa. Kwa kweli wananchi wa Nyarugusu tulifurahi sana, tuliona kuna ushirikiano mkubwa sana uliofanyika kati ya wale maaskari na sisi wananchi.